Ule msemo wa kwamba ajali haina kinga unaweza ukathibitika pale ambapo tukio fulani likikutokea ambalo unaweza ukasema ni ajali ama ukalishuhudia wakati ambao limetokea. Jijini Dar es Salaam, gari ambayo unaishuhudia iliwaka moto ghafla, hiyo ni Range Discover na ilitokea katika eneo la Mwenge karibu na Makutano pale. Ajali hiyo imetokea katika wiki ya mwezi wa 7 mwaka 2023, na kama unavyoshuhudia jinsi ambavyo hali imetokea ikiwa barabarani, kwa maana kwamba gari ilikuwa inatembea. Hilo ni moja kati ya tukio ambalo limewashtua watu wengi sana na kutengeneza taharuki kwa wakazi ambao walikuwepo karibia na ajali hiyo ambapo imetokea, na wengi wao waliacha biashara zao, safari zao na shughuli zao mbalimbali, watu ambao walikuwa karibu na matukio au na tukio hilo ambalo ni agharabu sana kwa nchi yetu kuweza kuyashuhudia magari kuweza kulipuka barabarani. Kesi zimekuwa sio nyingi sana kama zile kesi za ajali ya magari kuweza kugongana, magari kuweza kuleta tafrani mbalimbali za barabarani za kawaida tu zile ambazo huwaga zinasababisha ajali. Lakini ajali za magari kuweza kuwaka yenyewe barabarani imekuwa ni kesi nyingine kabisa. Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia elimu iweze kutolewa. Serikali imeanikiza kwa madereva mbalimbali kukagua vyombo vyao kabla ya kuanza safari, na uelewa hasa kwa waendeshaji wa vyombo unahitajika zaidi katika kuitumia barabara na vyombo hivyo. Sasa kama unavyoshuhudia kwenye picha, kikubwa zaidi ambacho tunakitizama hapa ni nguvu pia ya jeshi la zimamoto nchini Tanzania kuweza kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi. Bila shaka ule moto ambao unautizama, maji ambayo watu majirani waliokuwa pale wangekuja na ndoo za maji, ingekuwa ni ngumu sana kuweza kushindana na ile pressure ya moto ambao ulikuwa unatoka, na moto kadiri ulivyokuwa unaenda, gari ile inaonekana ingeripuka. Lakini jeshi la polisi la zimamoto, jeshi la zimamoto lilifika pale na kufanya kazi kubwa sana ambayo umeishuhudia hapo. Kongole ziende kwa jeshi la zimamoto kwa kazi hiyo, kwani kama unavyoshuhudia hapo wahusika wanaohusika na gari hiyo au muhusika akiwa chini ya usimamizi wa jeshi la polisi, na taarifa zaidi zimekusanywa. Lakini pia kama unavyoshuhudia jinsi ambavyo wamefanya kazi kubwa sana ya kuzima pressure ya moto huo na wakafanikiwa kabisa. Sasa hapa pia tunaangalia masuala kama ya bima ya usafiri. Umakini zaidi unatakiwa uongezeke katika swala hilo, kwani mama anaonekana na huzuni sana baada ya taarifa hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa, lakini hii pia inatupa funzo kwa waendesha vyombo vya moto barabarani kuwa makini na vyanzo mbalimbali ambavyo vinasababisha vyombo vyao viwe barabarani. Nikuache uweze kushuhudia tukio lilivyotokea kupitia hii video ambayo ina takriban dakika zaidi ya 3, alafu tuambie kipi ambacho umejifunza kutoka kwenye jeshi la zimamoto, lakini pia kutoka kwa wamiliki na waendeshaji wa vyombo vya moto barabarani ikiwemo magari. Gari hilo ni la thamani sana, ni Range. Gari hilo ni la thamani sana, ni Range Discover. Tuachie maoni yako na tizama video hii mpaka mwisho.
Wewe kuma toka pale.
Wasenga wako hapa tu makuma hawa. Hawa ni makuma hawa. Wako hapo tu darajani.
Wapo jirani kwako.
Mwanangu, gari ya hela hii mwanangu, unakuwaje na nguvu kweli? Gari ya hela babu hii.